Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 15 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Handeni kunani ajali za ua watu 30 ndani ya siku 20. Hiyo ni habari inasema Handeni kunani ajali za ua watu 30 ndani ya siku 20. Lakini kuna habari inasema Lema afyatuka kiini cha tatizo. Lema afyatuka kiini cha tatizo. Lakini Kenya sehemu salama, hatari kwa wageni. Hiyo ni habari kwenye alama ya kuuliza, anasema Kenya ni sehemu salama na hatari kwa wageni. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Mongella apigilia msumari ukomo wa ubunge na wa viti maalum. Mongella apigilia msumari ukomo wa ubunge wa viti maalum. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini bado kuna gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema Esther Mahawe afariki, wadau wamkumbuka. Huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma, baada ya kupelekwa huko Mbozi. Esther Mahawe afariki, wadau wamkumbuka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie sasa kwenye gazeti lako ndani ya gazeti lako Raia Mwema lenye habari kubwa inayosema mapya yaibuka Mbowe Lissu, vigogo CCM watajwa, Lema akoleza moto, lakini mapacha wadaiwa kuua mama yao, kafu nako kimewaka, lakini mambo ya ndani kuimarisha mawasiliano. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Ukurasa wa 10 kuna habari inayosema CCM na ukomavu Chadema na sarakasi, lakini Tanzania tayari kupokea wakuu wa nchi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti lako Raia Mwema. Meya apiga mkwara vigogo serikalini. Meya apiga mkwara vigogo serikalini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti ya Raia Mwema, tuangazie kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema Waziri Mkuu amwakilisha Rais Samia uapisho wa Rais Chapo. Waziri Mkuu amwakilisha Rais Samia uapisho wa Rais Chapo. Lakini Jaji Mkuu ahimiza wananchi kutoa taarifa wasiporidhishwa na huduma za mahakama. Jaji Mkuu ahimiza wananchi kutoa taarifa wasiporidhishwa na mahakama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia mgeni rasmi ya mkutano wa tatu wa nchi zinazozalisha kahawa Afrika. Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa tatu nchi zinazozalisha kahawa barani Afrika. Lakini TARURA Ruvuma yaidhinisha bilioni 38.3 kuboresha barabara. TARURA Ruvuma yaidhinisha bilioni 38.3 kuboresha barabara. Lakini Tanzania na Japani za saini mkataba wa bilioni 354.45 utekelezaji wa kilimo vijijini. Tanzania na Japani za saini mkataba wa bilioni 354.45 utekelezaji wa kilimo vijijini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, kwenye habari kubwa za kipaumbele inaanza na habari inayosema Jaji mkuu awataka wananchi kutoiogopa mahakama. Jaji mkuu awataka wananchi kutoiogopa mahakama. Lakini heka heka Chadema. Lakini heka heka Chadema, Lema amtaka Mbowe apumzike. Huyu ni Godbless Lema amtaka Mbowe apumzike, atangaza hadharani kumuunga mkono Lissu, aweka wazi kutogombea ubunge Arusha mjini mwaka huu. Lakini ficha mazito wakati wa Chadema dhidi ya kina Mdee na wenzake, ahi kutafuta fedha kumsaidia Lissu, aweka wazi endapo msimamo wake utaonekana sio basi atakuwa mwanaharakati huru. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga kurasa za mbele. Lakini Tanzania na Japani za saini mkataba kuendeleza kilimo. Tanzania na Japani kusaini mkataba kuendeleza kilimo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kurasa za mbele. Na kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa mbele inaanza na habari inayosema Tanzania na Japani za saini mkataba wa kuendeleza kilimo. Lakini ugomvi wa familia mbili wasababisha vifo Mbeya.
Ugomvi wa familia mbili wasababisha vifo Mbeya. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Wapinzani wakoshwa na Dr. Samia. Hiyo ni habari inasema wapinzani wakoshwa na Dr. Samia. TMA yatoa tahadhari kimbunga Dikeledi. TMA yatoa tahadhari kimbunga Dikeledi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Samia anaaminiwa na marais wengi barani Afrika. Hiyo ni habari inasema Samia anaaminiwa na marais wengi. Lakini 11 wafariki katika ajali kujeruhi 13 Handeni. Watu 11 kufariki lakini 13 wajeruhiwa Handeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa michezo. Lakini bado kuna habari inasema DC Mbozi afariki dunia, Dr. Samia amlilia. Huyu ni Esther Mahawe, DC wa Mbozi afariki dunia. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe kurasa mbele linaandika Tanzania mwenyeji mkutano wa nchi zinazozalisha kahawa barani Afrika. Lakini ajali ya maajabu ya ua 11 kujeruhi, serikali yajitosa. Hiyo ni ajali ya maajabu ya ua 11 na kujeruhi, serikali yajitosha. Ni baada ya lori kuferi breki waparamia wa Samaria wema, lakini waliokuwa wakiokoa walipata ajali. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Lema akoleza joto la uchaguzi Chadema, ameunga mkono Lissu. Hiyo ni habari inasema Lema akoleza joto Chadema, ameunga Lissu. Na kampeni ya Samia kutikisa mikoa 6 nchini. Mbaroni kwa mauaji, watu wawili kujeruhi huko Mbarali Mbeya. Lakini viti maalum vinavyo walemaza wanawake kutojitosa majimboni. Viti maalum vinavyowalemaza wanawake kutokujitosa majimboni. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, lina habari kubwa inasema mahakama ya muonya mtoto wa Mbowe kwa kutofika mahakamani. Mahakama ya muonya mtoto wa Mbowe kwa kutofika mahakamani. Lakini DC Mbozi afariki dunia akitibiwa KCMC. DC Mbozi afariki akitibiwa KCMC. Lakini kishindo kampeni ya msaada wa sheria ya Mama Samia. Kishindo msaada kampeni msaada wa sheria ya Mama Samia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mzalendo. Lema amtaka Mbowe apumzike. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye lina habari kubwa inasema kambi ya Lissu yazidi kuimarika Chadema. Kambi ya Lissu yazidi kuimarika Chadema. Lema ajitokeza kumuunga mkono kumtaka Mbowe apumzike. Ya habari ukurasa wa pili. Lakini Rais Samia amlilia DC wa Mbozi. Watu 11 wafariki wakiwa barabarani kushuhudia ajali Handeni. Watu 11 wafariki wakiwa barabarani kushuhudia ajali Handeni. Lakini meya wa manispaa ya Tabora awatega Rais Samia na Dr. Mpango. Meya wa manispaa ya Tabora awatega Rais Samia na Dr. Mpango. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Na bado kuna habari inayosema Kassim Majaliwa azitaka taasisi za dini zihubiri amani, maendeleo si chuki. Huyu ni Kassim Majaliwa azitaka taasisi za dini zihubiri amani na maendeleo na sio chuki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Lakini kwenye Habari Leo na lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema kampeni ya msaada wa sheria ya Samia kuingia magereza. Hiyo ni habari kurasa wa 3. Lakini Samia, tutaendeleza majadiliano ya kisiasa, ahidi uwazi utawala wa sheria uchaguzi mkuu, asema uchumi utakuwa kisasa, agusa viwanda. Hiyo ni habari kurasa wa pili kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini bado kuna habari ya msiba wa DC wa Mbozi kwenye gazeti la Habari Leo. Na mzimu wa ajali waendelea 2025. Mzimu wa ajali waendelea 2025. Lema azidisha mnyukano Chadema. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru lenye kurasa mbele linasema Rais Samia, uchaguzi mkuu utakuwa huru. Huyo ni Rais Samia atoa neno asema uchaguzi mkuu utakuwa huru, huku CCM hatuingilii mambo yanayoendelea Chadema. Hicho ni chama cha CCM kinasema kuingilii mambo yanaendelea Chadema. Lakini Kassim Majaliwa ahimiza kudumisha amani. Kassim Majaliwa ahimiza kudumisha amani. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kuna nini? Kuna habari kubwa inasema maji ya moto ya jeruhi watoto watatu. Dr. Mwinyi, tunaweka mazingira mazuri kuvutia wawekezaji.
Lakini TASAF yajivunia miaka 10 ya mafanikio. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo, inasema TASAF yajivunia miaka 10 ya mafanikio. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini Wizara ya Maliasili mambo ya ndani zatakiwa kukuza utalii. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar kwenye kurasa za mbele. Na tuachane sasa kuangazia kurasa za mbele, tuangazie kuna michezo na burudani. Naanza na gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Dr. Mwinyi awalika Zanzibar Heroes Ikulu. Ni baada ya kuchukua kombe la Mapinduzi Cup, sasa waalikwa Ikulu. Lakini kwenye gazeti la Uhuru, Zanzibar Heroes yampa zawadi Rais Mwinyi. Morocco atangaza vita chani. Huyo ni Morocco atangaza vita chani. Na Dullah Mbabe apania kufanya vyema 2025. Dullah Mbabe apanga kufanya vyema 2025. Na kwenye gazeti la Habari Leo linaandika makusanyo ya mrahaba ya paa. Lakini Fadlu ahidi ushindi Jumapili na chani yasogezwa mbele. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Habari Leo, chani yasogezwa mbele, huku Feitoto atoboa siri ya ubingwa wa Mapinduzi. Simba kucheza bila mashabiki ni baada ya Kafu kuwawekea zuio kutokana na vurugu zilizokuwa zimetokea uwanjani. Lakini kwa taifa Tanzania kwenye michezo, Kafu ya shusha rungu Simba kisa vurugu zilizotokea Desemba 15. Sasa kucheza bila mashabiki Januari 19, yasitisha kuuza tiketi. Lakini Yanga kazi iliyobaki ni kuichapa MC Alger Jumamosi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Taifa Tanzania kurasa za mbele. Lakini bado kwenye Raia Mzalendo kwenye michezo inaandika Ramovic ipiga ua tunakwenda robo finali. Wakongwe wajiunga na Ken Gold washusha kocha mzungu. Lakini kocha Zanzibar Heroes azidi kuvunja rekodi. Lakini Simba mechi mbili bila mashabiki kwa Mkapa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira, Simba kukipiga kwa Mkapa bila mashabiki. Watanzania watakiwa kuchangamkia fursa chani. Hilo ni gazeti la Majira kwenye michezo. Lakini kwa Tanzania leo kwenye michezo inaandika chani 2025 sasa kufanyika Agosti. Kazi wanayo mtego wa Fadlu usipime. Kazi wanayo mtego wa Fadlu usipime. Lakini Simba kucheza bila mashabiki faini milioni 900. Na kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye michezo linaandika sasa itakuwaje? Kunani? Lakini hapa kuna habari picha ikimuonesha Mpanzu na huku ni Pacome Zuzu. Na habari nyingine anasema Simba yaja na jipya. Lakini kuna habari anasema Yanga yapewa maamuzi wa sare. Hiyo ni gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Lakini kuna Machinga linaandika Yanga tutainyoosha MC Alger ukubwa wetu. Yanga tutaionyesha MC Alger ukubwa wetu. Lakini Simba yapigwa stop kuingiza mashabiki kwa Mkapa. Zanzibar Hero yapongezwa kutoa Mapinduzi Cup. Ina gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari inaandika mashabiki Simba sasa kuangalia mchezo wa robo finali. Lakini Yanga mikakati mikali kuiua MC Alger kwa Mkapa. Hiyo habari inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini Man City iko tayari kumruhusu Walker. Bayern Munich waungana na Chelsea kwa Maimo. Hiyo habari pia kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.